Muziki wa Tanzania unasikilizwaje huko Canada, hususan bongo reggae? Nyimbo za reggae za Tanzania zinapigwa? Na mapokeo ya muziki wa reggae Canada yapoje ndugu yangu?
Yeah. So kuhusu reggae ni genre kubwa ya muziki, inasikilizwa sehemu nyingi. Nishawahi kusema kwamba mimi nimeenda mataifa mengi na ninaona ukubwa wa reggae ambavyo inapokelewa, lakini reggae inayopokelewa ni reggae ya kutoka sehemu tofauti tofauti, sio kutokea Tanzania. Yaani kwa ufupi ni kwamba muziki wa reggae wa Tanzania bado hauja cross kwenda sehemu ambayo unatakiwa kwenda. Ndio maana watu inabidi wajitengeneze kwanza nyumbani, wajitengenezee fan base kwanza nyumbani, wafanye video kali, wafanye ngoma kali, wafanye promotion, wafanye media tours, wafanye vitu vingi, wawe wakubwa nyumbani, wa achieve vya kuviachieve, alafu ndo wafikirie kutoka nje ya nchi.
Oho.
Hauwezi kufikiria kutoka nje ya nchi wakati wewe hauna chochote ambacho umekiachieve hapo nyumbani. So muziki wa huo unaosema wa Tanzania kwa ujumla wote, sio tu reggae, unachezwa kwa asilimia ndogo na hauchezwi kwa ufupi kwenye media houses za huku, lakini unachezwa na watu binafsi. Mtu yuko YouTube amewasha smart TV yake nini ana play, lakini au kwenye simu, lakini sio muziki ambao au kwenye party za Waafrika, party za vitu kama hivyo. Lakini hiyo bongo reggae pia haichezwi kabisa hata kwenye hizo party za Waafrika. So
Eh?
yani ni kwa uchache sana muziki wa bongo kusikika, lakini pia bongo reggae ndo kabisa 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 haisikiki.
Ase.
Na bado mimi naelewa kwa nini inaweza ikawa bado, kwa sababu bado haija penetrate kiasi hicho. Mimi nimejaribu kupeleka pia kwenye baadhi ya sehemu ma DJs ndo wameanza at least kucheza hizo kazi. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya. Muziki sio rahisi kama ambavyo watu wanafikiria. Ni kazi ngumu na inahitaji investment, inahitaji muda, inahitaji commitment.
Yeah, man.
Mambo ni mengi, yani watu wafanye kazi bado.
Yes, I. Bongo reggae haichezwi yani kiufupi Canada. Najisikia uvivu yani kuzungumza hivi, lakini ndo hivyo. Yani ukweli ndo ukweli, unajua tupokee sasa na tuangalie kwa nini hatuchezwi. Tunatakiwa tuongeze nguvu wapi? Tanzania yenyewe najua bongo reggae bado. Unajua, kwa hiyo inabidi tupambane kweli kweli hapa na tupambane kule pia. Tuhakikishe kwamba nyimbo zetu zinachezwa, lakini kwa mujibu wa Dabo Mtanzania, bongo reggae Canada hapana. Labda ile mtu tu Mtanzania ameamua kucheza YouTube hapo sawa. Umeona bana, eh? Kwa hiyo wasanii wa bongo reggae mna kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba nyimbo zinachezwa huko kimataifa. Dabo Mtanzania, utaendelea kutoa nyimbo ukiwa Canada au utaratibu ukoje? Kwa sababu kama ni miezi 4 Dabo ameenda Canada, that's means kwamba nyimbo ambazo anazitoa ikiwemo nyimbo na Barnaba ambayo ameitoa akiwa Canada. Au mipango ya kutoa kazi inakuwaje?
Oh yeah, mipango iko vile vile. Sanaa ni kazi yangu na naendelea kufanya. So kwanza wakati niko hapa nimeachia Loverman, nimemshirikisha Barnaba Classic. Mwisho wa mwaka jana nimeachia Loverman, ndo ngoma ya mwisho kuachia ambayo tayari nilikuwa niko hapa. So unaweza kuona kwamba naendelea na harakati zangu. Album bado ipo, kwa watu waendelee kustream album, alafu pia ngoma za album hazijaisha. So siwezi kuwa na harakati nyingine ya kutoa ngoma nyingine wakati ngoma za album hazijaisha, ziende kadhaa, alafu ndo tutakuja tukae chini tuongee kwamba kama na mpango gani na mpango gani na collab gani na nyimbo gani nitatoa na wasanii kutoka nchi gani, vitu kama hivyo.
Caribbean Experience. Experience.